Kama kweli wako tayari kutulipa bei hiyo walioitaja, tuko tayari kununua kupeleka mahindi huko, lakini kama haiko kashi, basi tutaendelea kuuza mahindi kama kawaida, kuuziana, maana tuna matatizo mengi.
Unapeleka mahindi pale, lakini ukilitimba umekuwa mkubwa. Ni kwamba mimi mkulima wa kawaida wa chini ambaye nina gunia zangu labda 50, 30, 40, ni kwamba siwezi kuziuza pale kwa wakati. Mwisho wa siku kuja kuonekana nimeingia hasara na hakuna faida ya kupeleka pale.
Naam, Lucas Malembo huyu ni mdau wa kilimo, tunaungana naye hapa tupe ufafanuzi kwa undani zaidi. Hiki kilio cha bei ya mahindi, nyie watafiti, hali ipoje? Mnaona hali ipoje?
Kwanza lazima tufahamu Tanzania ni miongoni mwa nchi 25 duniani zinazozalisha mahindi kwa wingi, na kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki Tanzania ni kinara wa uzalishaji wa mahindi. Kwa hiyo tunapoongelea zao la mahindi, tafasiri yake linachangia 70% ya nafaka zinazozalishwa hapa nchini. Na ukiangalia taarifa za serikali kupitia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, kuna kaya takriban milioni 4.5 zinazozalisha mahindi. Sasa kwa mujibu wa sensa ni wastani wa watu milioni 10, na 85% ya Watanzania wanaolima mahindi ni wakulima wadogo wadogo, ni wakulima ambao hawawezi kulima mazao yao wakahifadhi kwa muda mrefu. Kwa wakivuna wanaenda sokoni ili wapate fedha za kujikimu na kuendesha maisha yao. Hali iliyotokea ya kushuka kwa bei za mahindi inawaathiri sana hawa wakulima ambao wengi ni wadogo wadogo, na lazima tuliweke hili vizuri. Nchi yetu awamu ya sita, waziri mwenye dhamana ya kilimo amekuwa akihamasisha tufanye kilimo kibiashara.
Asante. Sasa hapo maoni yako sasa, suluhisho hicho kilimo biashara kina maoni yako hapa, nini ambacho kinatakiwa kufanyika?
Moja turuhusiwe kuuza. Mimi nanunua mahindi, tulikuwa tunanunua sehemu moja Liganga, Songea.
Ruhusa imetolewa ni kwa kibali.
Hivi vibali, utaratibu huu upo miaka yote. Tulikuwa tunanunua kilo moja wastani wa 600 mpaka 700, lakini baada tu ya katazo lile mahindi yameshuka mpaka shilingi 400, 450, 500 ni kwenye maeneo machache. Sasa anayeathirika sio mfanyabiashara, ni huyu mkulima. Pamoja na kuwa alipewa mbolea ya ruzuku, lakini kuna gharama zingine aliingia kwenye uzalishaji. Sasa nini kifanyike? Lazima kama nchi tujue mahindi ni zao la kibiashara. Tuna ulazima wa kuangalia usalama wa chakula hapa ndani, lakini tuna lazima kuangalia hii ni biashara, watu wamezalisha kwa biashara na wapeleke kwenye masoko ambayo yatawapa tija.
Asante. Asante. Shukrani sana.
Asante.
Azam TV, burudani kwa wote.